Mheshimiwa Naibu Spika naye atoe salamu. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, waheshimiwa wabunge mlio hapa leo hapa, lakini pia waheshimiwa wabunge ambao mmehudhuria siku ya leo, na katibu wetu wa bunge, viongozi wote mlioko hapa, viongozi wa dini, habari za mchana. Nichukue fursa hii, maneno yangu yatakuwa machache kwa sababu Mheshimiwa Spika atapata fursa ya kuzungumza kwa kirefu. Lakini nami nichukue fursa hii kuwapongeza sana Dr. Gwajima, lakini pia Dr. Chamrio na kuwakaribisha bungeni. Hata mimi safari yangu ya kisiasa ilianza kama ninyi, niliteuliwa pia na Mheshimiwa Rais. Na shukurani mlizozitoa kwake ni wazi sisi wengi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuonyesha njia pengine bora zaidi ya kulitumikia taifa hili, lakini kuwatumikia wananchi. Na mimi kama msaidizi wa Mheshimiwa Spika tunawaahidi ushirikiano katika yale majukumu ambayo mmeaminiwa na Mheshimiwa Rais kwa kipindi hiki cha mwaka 2020 mpaka 2025, lakini pia yale ambayo kwa kuwa yeye aliahidi huko akipita, ninyi mtakuwa mmepewa kazi ya kutekeleza hayo ambayo pengine hatukuwa wote wakati wa kutafuta kura, lakini maadamu mmepewa kazi hiyo, sisi tutatoa ushirikiano kwenu, na Mheshimiwa Spika atazungumza hapa kwa kirefu, msiwe na wasiwasi juu ya ushirikiano huo. Ndugu zangu, niseme kidogo kwa sababu huwa si kazi rahisi sana mtu kujisemea mwenyewe. Mheshimiwa Spika, dakika chache nilizopewa kusalimu, nichukue fursa hii kukupongeza sana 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 kwa kazi nzuri unayoifanya. Haijalishi watu wangapi hawataona hiyo kazi, lakini wako Watanzania wazalendo wanaiona kazi nzuri unayoifanya. Na nasema hivi, nitoe mifano kidogo. Ushirikiano kati ya bunge na serikali ni wa muhimu, na wako watu hufikiri bunge likiwa karibu sana na serikali au likishirikiana kwa karibu sana na serikali, basi bunge ni dhaifu. Watu huanza kusema maneno mengi, lakini Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kwa niaba ya Watanzania wazalendo wanaoielewa kazi yako kukupongeza kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya. Katika nchi hii miaka 5 iliyopita kumefanyika mabadiliko makubwa ambayo kila mwananchi anayependa kuona maendeleo ameyaona. Yamefanyika mabadiliko mengi katika sheria za uvuvi, na sasa tukizungumza kuhusu uvuvi namna unavyolisaidia taifa hili, hautasahaulika kutajwa Mheshimiwa Spika, kwa sababu wewe ndiye uliounda kamati chini ya bunge lako tukufu zikafanya kazi na mabadiliko yakafanywa na bunge hili, na sasa sisi kama Watanzania tunafurahia matunda yako. Lakini pia tunafurahia mambo tunayoyaona kwenye sekta ya madini. Tunaeleza mambo mengi. Ni wazi Mheshimiwa Spika, huo ni mfano mmojawapo kama nilivyotaja wa uvuvi wa kushirikiana kwa karibu na serikali. Bunge hili wewe ukiwa unaliendesha uliunda kamati kwa ajili ya kushughulikia madini ya aina mbalimbali. Ningekuwa na muda ningetaja kila aina ya madini, lakini watu walijaribu kubeza hapa na pale, lakini ulisonga mbele. Na tulisimama hapa hapa ukikabidhiwa zile taarifa za zile kamati, na mwishowe bunge likafanya mabadiliko makubwa katika sheria mbalimbali, na leo hii tunasherekea kwamba madini yanatusaidia Watanzania. Mheshimiwa Spika, nayasema haya kwa uchache ili kuonesha kwamba kazi unayoifanya ni njema, hata kama yatakuwepo maneno hapa na pale, lakini uwe na uhakika tuko Watanzania tunaokuelewa. Na mimi kwa niaba yao Watanzania, maana walinichagua wabunge kuwa msaidizi wako, wacha leo nikusemee kidogo. Ninakupongeza sana kwa niaba ya Watanzania na wabunge wote ambao wamewachagua kama wawakilishi wao. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nazungumza kuhusu hoja ya ushirikiano kati ya bunge na serikali. Kwa muktadha huo huo, tunamshukuru pia Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mimi kama msaidizi wa Mheshimiwa Spika, ushirikiano uliopo ni kwa sababu serikali iko tayari kusikiliza yale ambayo bunge inalishauri.
Isingekuwa hivyo, hata haya tunayoyazungumza ingekuwa ngumu. Sheria bunge lingeweza kutunga, lakini serikali isichukue hatua yoyote. Maadamu hatua zilichukuliwa, hatua mbalimbali na njema chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na yeye kwa niaba yako Mheshimiwa Spika tunamshukuru sana kwa ushirikiano anaoonyesha kwa bunge, na wewe Mheshimiwa Spika tunakupongeza kwa mahusiano mazuri uliyoyaweka kati ya bunge na serikali. Na ni wazi wabunge sasa wako karibu zaidi na mawaziri, na hata hawa wanaoenda kuapa kesho, ni wazi Mheshimiwa Spika ni mchango wako mkubwa. Nimalizie kwa hoja hii. Wabunge hawa wawili wasingepata fursa ya kuapishwa kesho, na pengine isingetokea hiyo fursa mpaka bunge lijalo kwa namna kanuni zetu zilivyokuwa. Lakini katika bunge lililopita, wewe Mheshimiwa Spika ulileta hoja hii, na mimi nakumbuka kwa sababu ni msaidizi wako, wala tusiseme kuna mtu mbunge fulani ndio alisema, hapana. Mheshimiwa Spika alileta hiyo hoja kwamba wakati mwingine tunaichelewesha serikali kuanza kufanya kazi kwa sababu ya mazingira ya kanuni zetu. Kanuni zetu huko nyuma zilikuwa haziruhusu kabisa mbunge kuapishwa wakati bunge haliendelei. Mheshimiwa Spika aliliona hilo katika bunge lililopita kwa sababu baraza lilichelewa kidogo, na mojawapo yalikuwa ni mambo kama haya. Kanuni zikabadilishwa na sasa wote tunashuhudia hii ni awamu ya tatu ya wabunge wanaoapishwa nje ya kikao cha bunge. Na ni dhahiri kwamba Mheshimiwa Spika, hili nalo ni moja kati ya mambo ambayo umefanya mabadiliko makubwa na chanya yanayolifanya taifa hili kusonga mbele, kwa sababu wabunge hawa uliowaapisha leo, kesho watakapoapa kuwa mawaziri wataanza kazi mara moja na hawatasubiri bunge la Februari. Kwa hiyo ni wazi hili nalo ni moja kati ya mambo ambayo yataenda katika historia ya mambo makubwa uliyoyafanya nchi hii. Mheshimiwa Spika, ninakupongeza sana. Lakini baada ya haya machache, kwa sababu ndo tuko kwenye siasa na hawa wataalamu huku mbele, msiwe na wasiwasi, mtajifunza tu kuwa na maneno mengi. Dr. Chamrio na Dr. Gwajima, na nimeona Dr. Gwajima ameshaanza nayo hapa. Mheshimiwa Spika, nikukaribishe uzungumze na umma huu sasa, wana hamu ya kusikiliza. Karibu sana Mheshimiwa Spika, na nakushukuru kwa fursa.